Nikwambie kwamba uko sehemu sahihi kabisa kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Tambo tayari zimeshakwisha kuanza kuelekea siku ya tarehe 18 ya mwezi huu wa 10, siku ambayo kutakuwa na mchezo wa watani wa jadi. Unafahamu lile joto kwa jinsi ambavyo huwa linapanda, lakini kwa jinsi ambavyo kila mtu huwa pia anatamba, kila pande inatamba na kuweza kuonyesha kwamba wao ni wakali kuliko wenzao. Kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga, nyota wapya ambao ni wengi wamesajiliwa katika kikosi hicho wamepania kuweza kufanya kweli katika mchezo huo wa watani wa jadi, ama kuweza kuonyesha kile walichonacho katika mchezo huo wa watani wa jadi. Mmojawapo anasema kwamba anaisubiria sana ama anasubiri kwa hamu sana siku ya tarehe 18 ili kuweza kuwaonyesha Simba kwamba amekuja kufanya kitu gani Yanga, ama kile ambacho kimemleta ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Wako wengi zaidi kutoka katika kikosi cha Yanga kwa yale ambayo wameendelea kuweza kuzungumza kuelekea katika mchezo huo kabla ya siku yenyewe, lakini unafahamu sherehe huanza mapema kabla ya kilele chenyewe. Karibu sana kupitia hapo Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, lakini pia nikukumbushe uweze kutufollow kwenye Instagram na Twitter ya Voice Kitaa TV. Ama hiyo ni ngumu, basi unaweza kunifollow au kunimention kwenye Twitter na Instagram pia, natumia jina moja tu la Realboy Evan, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Baadhi ya nyota ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Yanga pia watacheza mchezo wao wa kwanza wa watani wa jadi, ama watashuhudia mchezo wao wa kwanza kabisa wa watani wa jadi kama ilivyokuwa kwa Bernard Morrison ambaye alisajiliwa na yeye akawa amepania sana kuweza kufanya kweli kwenye mchezo wa kwanza wa watani wa jadi, na akawa akizungumza kwa jinsi ambavyo alikuwa akiambiwa kuhusiana na mchezo huo. Iko hivyo pia kwa nyota wapya wa Yanga akiwemo mshambuliaji Mgana Michael Sarpong ambaye ameweka wazi kuwa hana presha yoyote licha ya kushindwa kuweza kufunga mabao kwa kuwa anajipanga kuweza kuwaonyesha wapinzani wao Simba watakapokutana siku ya tarehe 18 ya mwezi huu wa 10. Sarpong ambaye ni mshambuliaji anaongoza katika safu pia ya ushambuliaji ya Yanga akiwa amefunga bao moja mpaka hivi sasa katika michezo minne ya ligi kuu kwa msimu huu, huku pia baadhi ya nyota wengine wakiendelea kuweza kupachika mabao ama kuendelea kufunga, lakini pia kiungo Mukoko Tonombe ambaye amepania na yeye kuweza kufanya kweli ama kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Sarpong anasema kuwa kwa upande wake hawezi kuwa na pressure kutokana na kushindwa kufunga mabao kwa kuwa anaamini kazi yake itaanza kuonekana katika mchezo wao dhidi yao na Simba, kwa maana ya mchezo wa watani wa jadi. Na mnukuu anasema hivi: ligi kwangu naichukulia tofauti licha ya kuwepo kwa ushindani, lakini jambo kubwa ambalo nimekuwa nikiliangalia kwa sasa ni mafanikio ya timu na tumekuwa tukipambana kwa ajili hiyo. Siwezi kuwa na pressure kwa sababu sifungi, ila naangalia na kuwa na mchango kiasi gani kwenye timu. Naamini nitakuwa sawa hata kabla ya kucheza na Simba na wataona kazi yangu. Ndivyo ambavyo anaamini Michael Sarpong, lakini anawasubiria Simba kuelekea mchezo huo wa watani wa jadi, mchezo ambao unapigwa siku ya tarehe 18 ama utapigwa siku ya tarehe 18 ya mwezi huu wa 10. Tayari tambo zimeanza na kila mmoja ana tamba kuweza kuhakikisha kwamba atamfunga mwenzake. Lakini kwa upande wa Mukoko Tonombe ambaye ni kiungo pia kutoka katika kikosi hicho cha Yanga ambaye ameweka wazi pia kuweza kuwasubiria Simba katika mchezo Huwa anasema kwamba wachezaji wenzangu wananisimulia mambo mengi kuhusu mchezo ama michezo kati ya Simba pamoja na Yanga. Anasema kinachonivutia zaidi ninavyosimuliwa ni kuhusu mashabiki. Naamini utakuwa ni mchezo mzuri na kawaida na si wa kawaida, wala sio mgumu kama wanavyozungumzia. Kwa mara ya kwanza nitakapocheza mchezo huo, nataka kuonyesha jinsi gani mpira unachezwa na vipi unaweza kuona mchezo wa watani wa jadi ni wa kawaida tofauti na wenzangu ambavyo wanachukulia. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Mukoko Tonombe ambaye ndiye mchezaji bora wa mwezi wa 9 kwa upande wa Yanga, alichaguliwa ama ndiye mchezaji ambaye ametoa tuzo ya mchezaji bora kwa mwezi wa 9 na akapewa tuzo yake pamoja na zawadi, lakini pia mambo mengine mengi ambayo yameendelea kuweza kufanywa na wadhamini hao, ikiwemo yeye kuweza kufanya shopping kupitia kwenye maduka ya GSM. Ni Mukoko Tonombe tena teacher, wenyewe wanamuita hivyo, na ameahidi kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Kumbuke ni siku sasa tunaanza kuzihesabu kuelekea siku ya Oktoba 18, siku ya mchezo wa watani wa jadi, siku ya kuweza kuonyeshana kwamba nani ambaye amesajili. Siku ya wanasema huwa ni ina vitu vingi pia. Baadhi ya watu hatima yao huishia siku hiyo, na mambo mengine mengi ambayo huwa yanatokea katika mchezo. Mara ya mwisho kwenye mchezo wa Yanga pamoja na Simba walivyokutana, Simba alishinda bao 4-0 na ulikuwa ni mchezo wa kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup, ndo ulikuwa mchezo wa mwisho. Walicheza Yanga pamoja na Simba. Sasa wanaenda kukutana kwa mara ya kwanza kwa msimu huu. Tuone nani ambaye atafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi. Yanga wanatamba, Simba wanatamba. Kila mmoja ana uhakika wa kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Big up sana kwa Ali Ramadhani Kazi, lakini pia big up sana kwa Julius Senzia ambaye yeye anasema tunahitaji mabao, lakini pia big up kwa JDM, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia big up sana kwa Papli Gwanda aka Patrick, Dominic na wengine wengi ambao nitaendelea kuweza kuzitoa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu. Ni kutakia wakati mwema.
Wape salamu.